Ndio maana inakuwa hivyo, ila si kwa
Yes, nimeusikiliza mara kadhaa Unanistiri ni wimbo mzuri sana, maandishi, kilichoimbwa ndani, nikaona mpaka Kayumba akashindwa kujishikilia.
yeah.
Akasema bwana na mimi nimo,
Yeah, sure.
Ndio.
Yeah.
lakini kutokana na ubora wa wimbo wenyewe ndio hicho anachosema, fan base ya jamaa ni kubwa na namna gani vipi.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Sasa pana hii project mpya yuko na Anjella.
Na Anjella.
Wakina Chidi na Kili walitoka Kings wakaenda Konde.
Ndio.
Watu wakawachunia wakawaangalia fresh. Babu Ali kama kawaida, nyinyi mmeenda haya ya wallah nendeni. Umeelewa sasa? Huko mambo ya kwenda kama ndivyo ambavyo wao walifikiri, baadaye kila mtu amejitafuta na kuendelea na shughuli zake sawa kabisa na Anjella.
Yep. Yeah.
Anjella naye ametoka Konde Music, amefanya shughuli zake, naona sasa hivi naye anaendelea na shughuli zake.
Yep. Yeah.
Lakini wewe Vanilla uko Kings, unaenda kufanya collabo na Vanilla kutoka kule kule upande wa pili ambao waling'ata huku mwanzoni.
Mm. Ndio.
Wazo lilipokuja mwanzoni kuliwasilisha kwenye meza ya uongozi, walisema nini?
Swali ni kwa nini Anjella? Yaani kwa sababu unajua Kings hakuna msanii ambaye anapangiwa inataka kufanya kazi na huyu tu, limitations ni hizi na hizi na hizi.
Okay.
Kwa hiyo lazima tu pia hata ningempeleka msanii mwingine kwamba kusuggest nataka nifanye na fulani, swali ingekuwa ni lile lile. Kwa mtu ambaye anataka ajue ni nini unakilenga na nini una target, lazima akuulize kwa nini. Kwa nini unataka awe Anjella? Nitatoa sababu zangu. Sababu zangu ni kwamba naona Anjella tonation yake itafit sana kwenye huu wimbo, tutafanya kitu kikubwa zaidi. Yeah. Basi fanya, hamna shida, yeah, go ahead, kwamba fanya then tuone ambacho unakitizama wewe unakiona ni kipi utaleta.
Tukuone.
Kwa baada ya kufanya for you, peleka mezani ya project ni kali safi, hamnaga kipingamizi Kings, hamnaga.
Oh yeah.
Na hayo mazungumzo wa bana Kings wana bonge la ofisi Mikocheni hapo.
Okay.
Hatari kabisa.
Okay.
Hivi umewaambia nini? Hujawaambia?
Umeambiwa useme.
Sasa mimi sina shughuli zangu, mimi msemaji. Mimi nasema. Au sio bana?
Mi mwenyewe nashukuru,
Hongereni lakini.
Yes, kabisa.
lakini mi mwenyewe bosi kaniambia nisiseme, kwa hiyo
Si ndo tushasema sasa.
Sisi tutasema.
Bana, noma kabisa.
Eh? Usiniambie.
Ala.
basi hapa mwambieni hali kuwa sijasema.
Bana, Ali, bana, mimi ndo nimezungumza hili swala bana.
Asikamsikia.
Sio Vanilla bana. Mwache Vanilla na amani. Mimi ndo nimelileta mezani hili swala.
Oh yeah.
Bana, nitoe pongezi kwa Kings. Wana ofisi kubwa sana ambayo ndani yake pana studio, pana yani kila kitu, yani ile music record label inavyofaa kuwa ndivyo ilivyo.
Vitu vingi. Safi.
Alafu kama utaratibu ulivyo ndo nani yao, ndo utaratibu wao, huwa hawazungumzi.
Sema
Watu ndo wanawazungumza siku zote. Nafikiri muda ukifika wenyewe wataweka wazi na tutapata kuiona.
Watatuelezea kabisa. So kabla tujaenda kuisikiliza
Yeah. Mbona daa nyingi bwana Vanilla?
unajua natamani yani unajua tatizo bosi wangu mimi msiri sana.
Ndio hivyo sasa.
Ya anapenda unajua
Ndio inabidi ufuate protocol.
si imefichuka.
Anatamani kuieleza namna ilivyo lakini hawezi
Oh yeah.
basi.
Okay.
kutokana na eneo lenyewe nature ilivyo.
Hapo kabisa.
Muda ukifika mtalizungumza hilo.
Of course.
Hapo amezungumzwa Alikiba, alafu mimi pia nilikuwa na swali. Ulikuwepo kwenye Reloaded 2023, Alikiba, Ayra Starr, crowd kubwa, stage kubwa, yani show fulani vya kimataifa. Nataka uniambie homa ilikuwa, kwa sababu hata nawe tulipata kukuona pale. Homa ilikuwaje, lakini kuna kitu gani ambacho unaishi nacho? Kwa sababu Alikiba alivyomaliza ile show ni kama vile ana show nyingine anaenda, yuko vizuri fiti, yani anaonekana kuchoka kabisa, wakati sisi alituacha ametuchosha.
Kiukweli unajua ukiwa na bosi mzembe inakuwa ni afadhali.